Nawakaribisha sana katika chaneli yetu. Kwa siku ya leo tunaenda kujifunza zawadi zinazopatikana sportybet. Sportybet kuna zawadi za aina mbili. Zawadi ya kwanza ni Sport Loyalty ambayo ni hizi hapa juu, Sport Loyalty. Na zawadi ya aina ya pili ni gift, kama zawadi za kawaida tu ambazo unakuta mtu anapewa labda kila baada ya siku 30 mtu anapewa zawadi kwenye akaunti yake. Sasa leo sitazungumzia Sport Loyalty, nitaandaa kipindi kwa ajili ya kuzungumzia Sport Loyalty. Haya, ukija hapa kwenye hizi gift, leo nitaelekeza namna ya kutumia gift. Kwa mfano ukiangalia hapa siku ya leo, mimi siku ya leo nilipewa gift sio muda mrefu ndani. Na hizi gift unazokuwa unapewa huku huwa zina expire hizi gift hizi. Free bet gift maana yake huwa zina expire. Sasa iki expire kama hujaitumia unaikuta huku hii used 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 used. Sasa hizi gift zenyewe huwa kuna gift zenye masharti na kuna gift zisizokuwa na masharti. Na kama unakumbuka ile video ya kwanza kabisa nilielekeza kwamba sifa za kampuni bora ni kampuni inayokupa gift zisizokuwa na masharti magumu. Ona, kwa mfano kuna baadhi ya makampuni unakuta unapewa gift lakini zinakuwa na masharti magumu kiasi kwamba hata ile gift ukiweka bet maana yake huwezi ukaipata. Unaona, uta place bet yako na ile bet yako utapoteza. Haya, mfano natolea tu mfano. Mfano umepewa gift ukaambiwa kwenye hiyo gift labda ni gift tuseme ya shilingi 10,000 place. Sasa ili uipate hiyo gift ya shilingi 10,000 inabidi ubeti 100,000 cash yako, imradi uipate ile gift ya shilingi 10,000. Na hiyo gift ya shilingi 10,000 ukiipata unapewa masharti yake hivi. Kwenye ile gift namna ya kuitumia inabidi kila soko unalochagua liwe na odi kuanzia 1.8. Ukiangalia hii gift yetu sisi ina masharti, ila sio masharti magumu sana. Hapa unaambiwa hii gift inatumika kubeti kwenye michezo, ona kwenye hii michezo ya casino pia, even, odd, red, black, kuna spin win, kuna spin the bottle, kuna rush, kuna sport hero, kuna flip the coin, kuna fruit hunt, kuna magic ball, kuna spin match, kuna pocket rocket. Hii ndo masharti. Sasa hii gift ni haijakufunga sehemu popote, umeona? Sasa hii gift hasa ukikuta kuna gift nyingine huwa unapewa masharti, yani kuna michezo ya kuicheza, na kuna gift nyingine unaweza kaambiwa labda inachagua aina ya masoko ya kuweka. Kwa mfano kuna gift nyingine ukitumia masoko ya draw no bet huwezi ukaiplace. Ukitumia masoko ya namna hii ndio inakubali, na ukitumia kuna masoko pia inakulimit masoko ambayo yana uwezekano mkubwa wa kuwin, inakulimit, ila inakupa nafasi ya kuweka bet kwenye masoko ambayo yana uwezekano mdogo sana kuwin. Na unakuta ni 50 kupoteza, 50 kupata. Unaona? Sasa hii gift hapa Kuitumia huku sportbet kwenye hizi gift zetu. Hizi gift unaweza ukaitumia. Kwa mfano mimi hapa nilikuwa na mkeka wangu. Hii gift sportbet unaweza ukatumia gift yote. Kwa mfano mimi hapa nilikuwa na mkeka wangu kwenye hii gift. Hii gift bwana unaweza ukatumia kwa sportbet. Game nadhani kama zimea. Hii game naona kama imeshaanza, ngoja ni cancel. Sasa huku sisi huku sportbet gift unatumia, unaweza ukatumia yote au kwa kiwango fulani. Mfano hapa kwenye ku place bet na place gift. Unaona, choose gift. Nakuja hapa use. Ukibonyeza use hapa itakwambia partial all. All hapa ukibonyeza use unatumia yote. Haya, kwenye namna ya kuitumia hapa all unatumia yote, uki partial maana yake unatumia kiwango fulani. Kwa mfano mimi na hapa naweza nikasema natumia 1000 kwa leo, ila nyingine inayobaki natumia kwenye mkeka mwingine, ila inabidi utumie ndani ya muda uliopangiwa. Kwa mfano mimi hii ina expire tarehe 29, 29, maana yake inabidi nitumie mapema kabla ya tarehe 29 haija expire. Hapa mimi na use partial, maana yake na use kwa kiwango nachokitaka mimi mwenyewe. Inayobaki nitaitumia kwa sehemu nyingine. Sasa ukitaka uone kwamba gift yako unaitumia, angalia huku chini free gift, umeona kiwango fulani. Sasa kwa mfano kama unataka uchanganye gift na hela, umeona gift na hela, huku umeshaweka gift, labda unakaa 200 humu, unataka na kenyewe ukaongezee, unaweka tu hapa gift na hela, umeona. Sema mimi sijaongeza kiwango hapa cha hela, kwa hiyo siwezi kutumia gift na hela. Umeona hata hapa ameniambia you need a balance of TZS 200 to place this bet. Please deposit additional shilingi 200. Umeona? Ila kwa mfano nahitaji kutumia tu hii gift uliojipangia. Mfano mimi nimejipangia buku hii hapa, naweka 1000 na place bet. Umeona, confirm to pay 0. Sasa hapa kwenye hii 0.00 maana yake hii hapa ndio kwenye hela halisi, lakini huku ni gift ambayo inakatwa. Kwa mfano ingekuwepo hela halisi huku, maana yake hapa ingeonekana, kwa mfano kama ni 200 hapa ingeonekana shilingi 200 hapa. Haya, tuna place mkeka wetu. Unaona huu mkeka tayari. Unaona, ukija hapo unaukuta mkeka wako tulio place ni huu hapa.
Tulio place ni hapa. Na pia kutaka kuangalia gift ambazo zimebaki, unakuja huku utaangalia gift iliyobaki, watakuonesha hapa. Umeona 4263 left. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi.